Kuaje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari, Zari the Boss Lady, tuko hapa na Tiffah, tuko hapa na NILLAN. Moja ya video ambayo ameiposti Zari the Boss Lady kwenye ukurasa wake, ameweza kuposti video ya akiwa yeye na watoto wake kwa mara ya kwanza. Zari the Boss Lady ameweza kuposti video hiyo toka watoke nchini Tanzania. Ameposti video wakiwa pamoja. Yani toka watoke kumsalimia baba, leo ndo Zari the Boss Lady ameposti video wakiwa pamoja. Moja ya video ambayo imezungumziwa sana, unajua watoto wa Diamond heka heka zao, mama yake mwenyewe unajua heka heka. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana ni baada tu ya Zari the Boss Lady kupost katika ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kuiposti video hiyo. Watu wengine wakimuuliza mume wake yuko wapi, mbona haendi kuwasalimia watoto wa baba wa kambo, mume ambaye ni Shakibi yuko wapi, kwa nini haendi kuwasalimia watoto wa Diamond Platnumz? Hebu tutazame video hii hapa, alafu tukirejea tutatazama maoni ya wadau wamesema nini.
So what colors do you want us to paint here? I think that looks nice.
Do we have a nice contrast
Yeah. Or do we need to go slightly dark?
on this?
Yeah, no, it needs to be dark.
Yeah, the exterior needs to be a little bit dark. Is that the beat? So what colors do you want us to paint here? I think that looks nice.
Do we have a nice contrast
Yeah. Or do we need to go slightly dark?
on this?
Yeah, no, it needs to be dark.
Yeah, the exterior needs to be a little bit dark. Is that the beat?
Kama ulivyotazama moja ya video hii hapo, lakini wadau mbalimbali wa Mbeya mbalimbali wameweza kuiposti video hiyo. Umemsikiliza Zari huyu, sijui alikuwa ni fundi jamani, kama vile anapaka rangi, sijui anataka kurenew hii nyumba jamani. Lakini isitoshe huyu hapa alikuja akasema kwamba Zari, hebu msuke mtoto nywele nyingine hizi, hata kabla ya sikukuu ya Idi mpaka sasa bado anazo. Duh, unamzalilisha sana kama sio mtoto wa Doni. Lakini huyu hapa akaja akaandika akamjibu akasema kwamba yeye mbona hakuambii usuke, yeye mbona hakuambii usuke wako, kila mtu apambane na wa kwake. Yeye mbona hakuambii usuke wa kwako, yani usuke wanao. Kila mmoja apambane na hali yake jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zari mimi nampenda jamani, anawapenda sana watoto wake, anawajali, anawajali, anawapa kila hitaji. I love you so much. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilitamani nichangie, nilitamani niongee kitu kuhusiana na huyu aliyeongea eti anatakiwa wasuke, lakini acha ninyamaze, mdomo koma jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari akiwa na familia yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tiffah kama Tiffah, mama wa heka heka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Watandale ni Watandale tu, hata umpeleke wapi. Watandale ni Watandale tu, hata umpeleke wapi, hata umchanganye kwenye kundi la kila la, yani kwenye kundi la watu, atabaki kuwa Mtandale tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwenye alivuruga hii familia shetani, na mlaani kuanzia leo. Hapa angekuwepo baba tungeenjoy sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari fanya kitu jamani, urudiane na Diamond Platnumz, kwani mnapendana sana, mnaendana sana, mlee watoto jamani.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aliyevuruga hii familia anahangaika tu, hakika hawa watu ilipaswa wadumu daima, lakini tunawaombea. Kaika emoji za kulia. Ni kwamba Team Diamond, Team Zari wanaamini sana kurudiana kwa Zari na Diamond ili waweze kulea watoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we Tiffah, da, mwambie mama kuhusu baba. Ameanza kutumia mpaka na watoto jamani, eti mwambie mama kuhusu baba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naipenda tu hii familia jamani, sijui kwa nini. Flavor, I love you so much. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mwenye aliingilia hii ndoa Mungu anamuona kwa kweli. Mwenye aliingilia hii ndoa Mwenyezi Mungu anamuona. Watu hawakufurahishwa na jambo na kitendo hiki, yani Diamond Platnumz na Zari kuweza kuachana, hawakupenda kabisa, yani hawakufurahishwa na jambo hili na wala hawajawahi kufurahi toka dunia hii imeanza. Ukimfuata Team Diamond ukamuuliza yupi anapaswa rudiane na, yani ni kati ya mademu wa Diamond nani anapaswa rudiane na Diamond, atakwambia ni Zari the Boss Lady. Na ukiwafuata Team Zari kwa wauliza swali kama hilo, atakwambia Zari inapaswa rudiane na Diamond kwa sababu wanaendana sana. Kila mmoja atamwaga sifa zake kwa mtu ambaye anampenda. Andika komenti yako hapo chini kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, lakini utakuwa umetisha kinoma utakapofanya kusubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukutane hapo baadaye.